Mbelo utunge. Mheshimiwa Makamu wa Rais, nakushukuru sana kunipa nafasi kusalimia ndugu zangu wana Njombe. Mimi naitwa Exaudi Kigahe, ni mbunge wa jimbo la Mufindi Kaskazini, lakini pia naibu waziri katika Wizara ya Viwanda na Biashara. Mheshimiwa Makamu wa Rais, nakushukuru sana kwa kazi kubwa unayofanya wewe pamoja na rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan kuhakikisha sekta ya viwanda na biashara, na hasa kwenye sekta hii ya viwanda ambayo kama ulivyosema Mheshimiwa Makamu wa Rais leo kupitia viwanda hivi vitatu katika mkoa wa Njombe kwamba tumesema tunataka kujenga uchumi shindani na viwanda kwa ajili ya maendeleo ya watu, lakini ambao ni shirikishi. Hiki ni kiwanda cha tatu Mheshimiwa Makamu wa Rais tunatembelea, na ni moja ya viwanda 594 vinavyochakata mazao ya misitu hapa nchini. Lakini mahususi umetembelea katika kiwanda hiki cha kuchakata mazao ya misitu hapa TANWAT. Pale tumeona wanazalisha vinia, lakini na hapa kwenye MIWATI. Lakini zaidi Mheshimiwa Makamu wa Rais, niseme sisi kama wizara tunaendelea kuchukua maelekezo yenu mahususi ya kwako katika ziara hii ambayo mtoa maelekezo mahususi hasa kwenye sekta hii ya misitu kwamba tuone namna gani viwanda vinavyochakata mazao ya misitu vinazalisha bidhaa mpaka mwisho. Kumekuwa na changamoto ya viwanda vingi kama nilivyosema, kuna viwanda 17 vinavyozalisha bidhaa za plywood kwa maana vinia na marini. Lakini katika hivi viwanda vingi vinazalisha vinia. Vinia ni zile chips ambazo hazijafikia mwisho na kupeleka nje. Sasa moja ya maelekezo yako Mheshimiwa Makamu wa Rais leo ni kuona namna gani tunafikia kuzalisha bidhaa ya mwisho inayoenda kwa mlaji hapa hapa nchini. Lakini pia tunadhani hata kwenye mbao tusipeleke tu mbao nje, bali tuzalishe samani ambazo zitakuwa ni moja kwa moja zinauzwa hapa nchini. Hali kadhalika kwenye bidhaa nyingine, na hapa ni mwekezaji ambaye amewekeza maeneo mengi. Kwa hiyo sisi tutachukua maelekezo yako, lakini tutahakikisha sekta ya viwanda inachangia itegemea na malengo yetu kufikia mwaka 2025 sekta ya viwanda ichangie katika pato la taifa kwa asilimia 15, lakini mpaka sasa tuko asilimia 7.2. Kwa hiyo tuna kazi kubwa ya kufanya ili kuhakikisha sasa mazingira haya mazuri ya ufanyaji biashara na uwekezaji nchini yaliyoboreshwa chini ya uongozi wako Mheshimiwa Makamu wa Rais pamoja na rais wetu mpendwa, tutaweza kufikia hatua kubwa au kufikia asilimia hizo, kwa sababu tayari wawekezaji wengi wameonesha nia ya thabiti baada ya kuona mazingira bora ya uwekezaji kuja kuwekeza hapa nchini. Kwa naamini kupitia maelekezo yenu na sisi kama wizara tutahakikisha tunafikia hiyo asilimia ili kuongeza chachu ya maendeleo katika nchi hii ambayo viwanda ndio inatakiwa ifungamanishwe kwenye sekta zote, kuanzia sekta ya kilimo, mifugo, uvuvi, madini na yote yanatakiwa kuingizwa katika viwanda. Kwa hiyo Mheshimiwa Makamu wa Rais, nakushukuru sana kwa nafasi kusalimia ndugu zangu wana Njombe. Bado nakukaribisha sana mkoani hapa, lakini na mimi natoka jirani hapo Iringa, lakini ndugu. Kwa hiyo tuna upendo mkubwa kuona viongozi wetu wanatutembelea nyanda za juu kusini, kuona na sisi tunaendelea kupata maendeleo katika sekta mbalimbali. Nakushukuru sana Mheshimiwa Makamu wa Rais.
Kwa jina naitwa Frank Kiluiwa, ni mkurugenzi wa kampuni ya Quality Works Group. Sisi tunajihusisha na utengenezaji wa furniture mbalimbali za maofisini, za majumbani, furniture za namna yote tunafanya, na pia tuna design, tunatoa ushauri pia kwa wateja wetu ambao wanakuja na idea tofauti ambayo tunaweza tukampa ushauri kwamba anaweza kubadilisha bidhaa yoyote akachukua bidhaa tofauti na ile alikuwa anatarajiwa kuichukua yeye, tukampa bidhaa bora zaidi tofauti na design aliyokuja nayo yeye. Kwa hiyo sisi tunaweza kumpa kitu ambacho kicho bora zaidi. Of course tunaweza kubadilisha furniture ambazo kwa mfano kuna zishatengenezwa kipindi cha nyuma ambazo utakuta sasa hivi utakuta kuna design tofauti tofauti zinabadilika badilika. Kwa hiyo sisi tukishaletewa zile sofas tunazimodify, zinakuwa mpya, zinakuwa vile ziko smart, yani zinakuwa za kisasa. Anataka kutupata sisi, anaweza kutupigia kwa 0769 18 59 98.
Kwenye sekta mbalimbali katika taifa letu. Lakini niwaombe maslahi ya wafanyakazi, maana hii ndio sio mashine hizi. Rasilimali kubwa ni hawa. Kwa hiyo muangalie kwa jicho la pekee. Tunaelewana? Lakini pia muangalie pia mazingira yale ya kazi, usalama wao Ni muhimu sana. Kwa hiyo mjitahidi, pamoja na kwa mara nyingi tunatuma wakaguzi viwandani kuangalia usalama kazini, lakini na nyinyi wenyewe baadhi ya mashine ambazo zimechoka yasije yakalipuka hapa alafu Watanzania hawa wakadhurika. Sawa?
Japo ni ndogo, lakini tunaishukuru. Tunamwomba Mheshimiwa Rais atufikirie tena na tena kutangazia. Ni miaka mingi imepita toka ametangazia kiwango cha mishahara, alitangazia miaka mingi imepita, alikuja Mheshimiwa Rais wetu alitangazia pia kiwango cha mishahara, lakini bado sekta binafsi tuna kilio kikubwa sana cha mishahara. Mishahara bado ni midogo. Tunaomba Mheshimiwa Rais vile vile atutazame na atuongezee tena na atamke tena kiwango cha mishahara. Asante sana Mheshimiwa Rais.